Wanapopita kwenye mateso, Bwana huwa anakuwa pamoja na wao, maana wako na ahadi ya neno lake ya kwamba ujapopita chini ya bonde la uvuli wa mauti, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Nieleze mbili. Sifa ya kwanza ya Wapentekoste, ujazo wa Roho Mtakatifu. Nataka nitumie dakika chache sana tuingie kwenye kazi, na wewe endelea kutunza hilo wingu, endelea kutunza hilo wingu. Kuna vitu vya ajabu vinaenda kutokea katika kongamano hili. Sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume mstari wa 6, wanafunzi wanamuuliza, je, huu ni wakati wa wewe kuwarejeshea Wayahudi ufalme? Akawaambia, mambo haya tena ninayo, kumbukeni kitu kimoja, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hicho ndicho mnatakiwa mkikumbuke. Wakakusanyika kwenye mstari wa 14, wakawa pamoja na Mariamu mama yake Yesu kwenye kile chumba wakimwomba Mungu, wakimwomba Mungu. Tulisema uamsho ili utokee lazima utanguliwe na maombi, lazima utanguliwe na maombi. Walikaa siku 10 wanamtafuta Bwana, wanaomba Mungu. Siku ya 10, sura ya 2 mstari wa 1 Matendo ya Mitume, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka juu ya wa mitume wa Yesu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Na kanisa la kwanza, mkazo lililokazia ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Wapentekoste wa kwanza walikazia ujazo wa Roho Mtakatifu. Sura ya 2 mstari wa 38, Petro wakati anajibu hoja anawaambia, walipomuuliza tutendeje ndugu zetu, akawajibu hivi. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Na hiyo ndiyo kanuni ya kuleta uamsho. Cha kwanza ni toba, mkabatizwe kila mmoja wetu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Alafu anaenda kwenye kitu cha pili, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Inatuonyesha kanisa la kwanza lilielewa ya kwamba sifa ya Mpentekoste, kitu cha kwanza ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu, Petro anajazwa mara nyingine tena, maana huo ndio ulikuwa mkazo. Akawaambia, akaanza kuwajibu. Sura ya 4 hiyo hiyo mstari wa 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu. Uamsho wowote unatanguliwa na maombi, uamsho wowote unatanguliwa na maombi. Mtu yeyote ambaye anayachukulia maombi kirahisi rahisi, huyo atapishana na utukufu wa Bwana. Walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sura ya 7 mstari wa 55 hadi wa 56, habari ya Stefano. Anasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, Stefano anajazwa tena. Akijaa Roho Mtakatifu anajazwa tena, kuonyesha mkazo wa Wapentekoste wa kwanza ilikuwa ni ujazo.
Na Roho Mtakatifu. Nataka niwaambie mkazo wa kwanza ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Sura ya 10 mstari wa 44, nyumbani kwa Kornelio. Wakati Kornelio anaongea na ni Petro anaongea na wale watu waliokuwa wamekaribishwa na Kornelio, maandiko yanasema Roho Mtakatifu akaona huyu Petro ananichelewesha, akashuka juu ya wale watu, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha mpya na kutabiri. Mkazo ulikuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Sura ya 13 mstari wa 9. Sura ya 19, ya 13 mstari wa 9. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Yaani naweza nikawachukulia mistari mingi, lakini ngoja kwenye hicho kipengele mstari wa 19. Kawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso. Akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadha, akawauliza kuonyesha mkazo ulikuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Akawauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hata kusikia hatujawahi kusikia. Ndipo akasema na wao, kilichofuata ni kuweka mikono juu yao na wao wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Upentekoste bila Roho Mtakatifu ni kujidanganya. Na mimi kupitia kongamano hili kwa washirika wote na wachungaji wote, natoa wito kwenye makanisa yetu, tusipitishe muda mrefu bila kuongelea habari za Roho Mtakatifu. Ikiwezekana Nayo walifikia mahali hata vivuli vyao vinafanya kitu, hata vivuli vyao. Roho Mtakatifu wakati naomba usiku akaniongoza leo nifanye kitu ambacho sijawahi kukifanya, niombee kiti, niombee kiti, alafu aliye na changamoto akae kwenye kiti hicho aone kama atarudi na changamoto yake. Kanisa la kwanza lilitembea na nguvu ya kudhihirisha mambo ya kiungu, mambo ya ajabu, na hiyo ndiyo Mungu ametukusudia kutembea na maisha ya kiungu sisi. Ndiyo maana Filipo alipoenda Samaria, alipomaliza kuwahubiri wale watu, baadaye akakutana na yule Mwethiopia. Alipomaliza kumshuhudia, maandiko yanasema akanyakuliwa na Roho, akajikuta yuko Azoto. Haya mambo hayakuishia kwa Filipo, yanawezekana hata kwako, yanawezekana kwako mwanamke, yanawezekana kwako wewe kijana, yanawezekana. Nimekuja kutangaza yanawezekana. Shelebeketete reketere baba, yanawezekana. Na kwa kuwa miujiza ni mwinjilisti mzuri sana, miujiza ni mwinjilisti mzuri. Maandiko yanasema watu wengi walifika kutoka katika miji ya kando kando ya Yerusalemu, wakiwaleta wagonjwa wao na wale waliokuwa na pepo wachafu, na wote wakaponywa. Kwa nini? Wamesikia miujiza ambayo imetendeka. Hiyo ni sifa ya Wapentekoste. Nataka niwaambie Wapentekoste, bila ishara na ajabu, bila madhihirisho ya nguvu za Mungu, tunatembea kwenye mauti, tunatembea kwenye kifo. Nataka niwaambie tuamke, nataka niwaambie tuamke, nataka niwaambie tuamke. Tunahitaji urejesho, nguvu ya miujiza ianze kutembea pamoja nasi tena kwa mara nyingine. Sura ya 28 ya Matendo ya Mitume, ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, tunasoma habari za Paulo baada ya kuvunjikiwa merikebu, wakafika kwenye kisiwa cha Melita. Mkuu wa kisiwa kile akawakaribisha vizuri. Alipowakaribisha akawafadhili, akawaokea na moto, maana walikuwa wamepigwa na baridi. Wakati anaokota kuni namna hii, nyoka akamzongazonga kwenye mkono wake. Watu wakafikiria atamdondosha, amemng'ata na atadondoka pale pale. Nataka nikwambie, aliyebeba nguvu za Mungu hauawi na nyoka, maana liko neno linalosema mtakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hata mkinywa vitu vya kufisha havitawadhuru kabisa. Yule nyoka akumdhuru Paulo. Na sasa nyumbani kwa mkuu wa ile kisiwa, baba yake mzazi alikuwa mgonjwa, anaharisha na anahoma. Paulo kwa sababu ni Pentekoste aliyejaa Roho Mtakatifu, aliweka mkono wake tu juu ya yule baba, ile homa ikamwacha pale pale, na kule kuharisha kukakatika pale pale. Abiria huyu tena amepata ajali, abiria yuko safarini, amevunjikiwa na merikebu, bado anafanya miujiza. Kwenye hiyo hiyo sura ya 5 wakawakamata Petro. Sura ya 5. Take it. Take what the Lord wants to do to you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako. Pokea haja ya moyo wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Wakamkamata Petro na Yohana wakawafunga gerezani.
Tuma wajumbe mgambo, kawaleteni wale mahabusu. Wale wajumbe wakarudi wakawaambia, hawako gerezani, wameonekana hekaluni wanahubiri. Hivi hawa ni wanadamu wa kawaida au wao walikuwa ni watu wa namna gani? Nataka nikwambie walikuwa wanadamu wa kawaida, wana macho mawili kama wewe, wana miguu miwili kama wewe, wana joto la 36.8 kama wewe, wana kila kuingia gharama, sijui kutengeneza na jukwaa, sijui na nini. Muujiza mmoja ukageuza miji miwili, wakamgeuza. Bwana Yesu akuponya, Ainea akanyanyuka pale pale. Ainea akanyanyuka pale pale. Sikiliza jinsi miujiza ambavyo ni mwinjilisti. Sura ya 9 mstari wa 33. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea, mtu amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia, Ainea, Yesu Kristo akuponye, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wote hiyo miji ya Sharoni na Lida wakamgeukia Bwana. Hakukuwa na haja ya kuandaa kuingia gharama, sijui kutengeneza na jukwaa, sijui na nini. Muujiza mmoja ukageuza miji miwili, wakamgeukia Bwana. Filipo alipoenda Samaria, maandiko yanasema alipoingia tu Samaria baada ya kuteswa na kutawanyika kutoka Yerusalemu, alipoingia Samaria, wakati anapita kwenye miji namna hii, kwenye ule mji wa Samaria, mara anakutana na kipofu, wanagonga high five. Wakigonga high five hivi, macho yake yanafunguka pale pale. Anakutana na mtu ana mapepo, mapepo yale hata kabla Filipo hajasema neno lolote, yanalipuka yenyewe, yanalipuka yenyewe na yanatoka. Waliopooza, waliokuwa na changamoto mbalimbali, wote wakafunguliwa kutokana na hakukuwa tena maandalizi. Labda walikuwa wamejipanga kumkaribisha Filipo, hakukuwa na kitu kama hicho, ila kwa sababu nimesema sifa za Upentekoste ni kutembea na uwezo na mamlaka ya kimungu. Unapotembea na hayo mamlaka, ndiyo maana nimekuwa nikisema inatakiwa, mimi nimemwomba Mungu, nimemwomba Mungu ifike mahali mtu atakigusa nguo yangu apokee kitu kutoka kwangu, mtu akigusa kiatu changu apokee kitu kutoka kwangu, mtu akikaa kwenye kiti nilichokuwa nimekaa, Bwana afanye kitu. Na siku chache zilizopita Roho Mtakatifu alikuwa ananithibitishia hicho kitu ya kwamba anaenda kukifanya. Siku ya kwanza niliwashuhudia, binti alikuja kwenye sebuleni pale sebuleni kwetu akiwa anaumwa, alipokaa tu kwenye yale makochi akapona pale pale, akaondoka, akarudi baada ya siku mbili kuja kusema siku ile nilipokuja nilikuwa ninaumwa, nilipokaa tu hapa sebuleni nilipona pale pale. Bwana anataka tupeleke wote viwango hivyo, wote tulioketi mahali hapa, anataka maisha yetu yawe ni maisha yaliyojawa na maajabu, yawe ni maisha hauhitaji wala sijui uwe na shule sijui uwe na nini. Yes, Bwana tengeneza moyo wake, achilia hicho kitu ambacho umeweka ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Let your glory, let your glory fall upon your servant in the name of Jesus. We need to be carriers of his glory. Tunahitaji utukufu wa Bwana. Huu ndio utukufu, huu ndio utukufu wa Bwana, huu ndio utukufu wa Bwana, huu ndio utukufu wa Bwana ambao tumeongelea kupitia kongamano hili. Bwana anataka urejee ndani ya kanisa. Naomba tusimame kwa miguu yetu wote. Hebu imbeni wimbo ambao